Ya, tupo miongoni mwa supermarket zinazofanya vizuri sana Mbeya. Inaitwa Nzovwe.
Ni kweli kabisa.
Na niko na mdau hapa. Ataelezea sifa kadhaa zinazopatikana hapa. Kwanza jitambulishe, unaitwa nani?
Kama ulivyosema mdau.
Ya, anaitwa mdau, kwa hiyo atatueleza mambo ya kidau. Au si?
Ndiyo, ni kweli kabisa.
Ya, wewe unaishi Dar na unajivunia nini ukiwa Dar?
Uhai, najivunia uhai. Hicho ndo kitu cha muhimu. Labda ulikuwa uliweke swali lako vizuri. Alafu siwe mkali, usifoke. Niulize tu taratibu. Kwani unapiga kelele? Kichwa mimi kinanisumbua. Twende taratibu.
Okay, ni watu wa Dar. Okay, ukiachana na misiba inayokufanya uje Mbeya, kitu gani kingine kinakufanya urudi Mbeya?
Kwa nini niachane na misiba? Sema ukitoa misiba, sio nikiachana. Umesomea kazi hii wewe.
Miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa navisikia kutoka kwako ni kuhusu misiba ndio inakufanya sana urudi Mbeya. Kwa hiyo sio kwamba nimekusingizia.
Ni kweli, ni kweli ulivyosema. Ya, ni kweli. Kwa hiyo ukitoa misiba, yani ukitoa kufiwa, jambo lingine linalofanya urudi Mbeya ni vyakula, si ndio? Umeona hii supermarket hapa?
Ndio naiona.
Hii supermarket ni supermarket kubwa sana. Yaani ukiwa na 2000, ukiwa na 2000 unajaza kikapu na unarudi na 1500. Ina maana vitu vya 500 vinaweza vikajaa kikapu. Usigune, ninachokwambia ndo kilichopo. Sijui unanielewa vizuri. Umeona kama hao wengine wanapita. Wote hao ni watu wa hapa supermarket. Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo supermarket imekamilika. Hii ndio supermarket kubwa Mbeya nzima. Hakuna kama hii hapa. Wanauza hadi watoto. Hadi watoto wadogo wanauza. Watoto wa mgongoni kabisa unaacha wanauza, unakuja unampa hela na kurudishia change. Tumezaliwa yani tunapenda hela. Ndio ilivyo hivi.
Ya, nipo na mdau ambaye soko lao linauza hadi watoto. Unataka kuniambia na wewe ulitokea umuhumu?
Usiseme nilitokea Umuhumu. Mimi ni Watukuyu masoko. Ila hapa nimeuza. Mamangu alikuwa anauza kambani hapo na maparachichi.
Okay.
Huko ni anaitwa Mama Eliud yupo hapa, alikuwa ni mimi nilikuwa nauza hapa.
Kwa hiyo hili soko supermarket aliishia hapa tu hadi kule.
Kuna kule kijiweni kwenye figiri nitaenda kupeleka. Iko figiri Chinese ziko huko kwenye kuku, miwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaokota vitindi huku kote huku soko ni Kabichi ziko zote ziko huku.
Vininja wengine wanasema.
Kule nyuma yuko Mere anauza supu iko kwa sikujua kule. Huku kuna supu hadi ya 300.
E bana, hadi supu ya 300 inapatikana Mbeya hapa supermarket ya Nzovwe. Na tunasikia da kuna Mlimani City, Mwanza kuna Rock nini?
Wewe ndio ulisema Mwanza.
Ya Mwanza mtanisaidia Rock Mall sijui. Sasa hapa Mbeya pana nini hapa kingine ambacho tunaweza tukajivunia sana?
Kwanza tunaweza kujivunia afya, wapo watu wenye afya, lakini pia tuna soko jipya ambalo linaitwa soko la Mwanjelwa, nalo tunalo. Kwa mfano unasikia huyo anayetangaza huyo. Ana hela sana huyo. Hii ni kazi yake anafanya jioni. Umesikia huko? Anauza dawa ya mapunye, viwewe. Ni mfanya biashara mkubwa huyo unayemsikia. Kwa hiyo Mbeya tuna soko jipya la Mwanjelwa.
La Mwanjelwa.
Hapo ndo sehemu ambayo kama unamtoa mtu auti kwenda kusafisha macho.
Ndo anaenda soko la Mwanjelwa. E bana, soko la Mwanjelwa ndo linafanya vizuri sana. Manake linaunganisha hadi watu wenye wapenzi.
Umesikia? Sumu ya panya na mende. Mfanya biashara mwenzangu njoo.
Njoo tu tuthibitishe anachokiongea kama ni kweli. Hawezi akawa anasema kila siku huko mjini oh. Basi.
Umeona huyu, njoo mfanya biashara mwenzangu. Washa hiyo redio.
Sumu ya panya, mende, kunguni, inzi, viroboto, utitiri. Dawa za kuchua, mafua, fangasi, mapunye, umba, muwasho, dawa za meno.
Mapisha. Umba ni nini? Umba.
Umba ni ugonjwa fulani ambao unashika sehemu za kichwani, unakuwa kama ungaunga hivi.
Ndio unaitwa umba.
Umba.
Mbona wewe umesema umba? Kwani unarekodi usiku eh?
Kiswahili kigumu. Kiswahili kigumu baba.
Okay. Kwa hiyo umba.
Au Wanyakyusa mnasema umba.
Hiyo amejaribu kuirahisisha. Ofisi zako ziko wapi?
Ni watu wako hawa, ni watu wako hawa.
Geuka huku utangaze ofisi zako. Ofisi zako ziko wapi? Huyu ana ofisi Sido.
Ofisi zangu ziko Sido. Ndio.
Kwa hiyo huku umewaletea wateja wako sumu.
Mimi nawasambazia wateja.
Wateja wakubwa wanaonunua sumu ni watu waliokutwa na nini?
Waliokutwa na wadudu mbalimbali ambao wanawazuru.
Umewahi kumuuzia sumu mtu ambaye labda ana marejesho kwenye kikoba na akaitumia tofauti?
Nimewauzia wengi sana.
Wanajiua au hawajiui?
Huwezi kumuuzia mtu ambaye anaweza kujiua, ila yule anaye huwa wadudu wanaomwathiri.
Okay, asante sana.
Ndio.
Basi tunashukuru sana.
Okay.
Sisi tupende kukutakia kila la heri. Sumu ingekuwa ni mandazi tungekuungisha. Sasa kwa sababu hatuna wadudu au hatuna mba, sijui ipi ambayo tunaweza tukakuungisha.
Kwa ina maana nyumbani kwako hakuna nafaka?
Nafaka, taja, washa tena asikie. Nafaka gani?
Nafaka kama mahindi.
Sumu ya panya, mende, kunguni, inzi, viroboto, utitiri.
Ngoja.
Dawa za kuchua, mafua, fangasi, mapunye, umba, muwasho, dawa za meno, maumivu ya kiuno, paramagnet, shabu, wembe na vingine vingi utapata hapa.
Umba. Asante. Kwa hiyo ina maana hii ni hospitali inayotembea.
Hii inaweza ikawa hospitali kwa sehemu, lakini sio hospitali. Ni huduma inayofikia jamii kwa urahisi mahala pale ambapo
Maana kama
Maana yake leo umemfikishia huduma huyu hapa, kwa sababu nimesikia kuna dawa hapo ya kuchua.
huduma mimi. Kwa mfano ya kuchua. Alafu kuna hiyo dawa.
Kuchua nini? Kama ni ngozi.
Kuna hiyo dawa umesema dawa ya maumivu ya kiuno. Hayo hiyo si ya hospitali kabisa.
Hospitali
Basi waambie watu wakitaka hii wakupigie kwa namba gani? Taja namba yako hapa.
bahati mbaya sina simu. Simu imepotea, kwa hiyo siwezi nikataja namba.
Sawa. Basi jamani, mkitaka hivyo vitu vyovyote kama alivyosema sumu na hao wadudu hiyo, kwa mfano dawa ya nzi iko peke yake, ya mende peke yake, au ni dawa moja inaua wadudu wote?
Ni dawa moja tu ambayo inaweza kaua inzi, panya, mende
Na panya, mende.